Naitwa Nabii Francis Elia Musa, Nabii Francisco Elia Musa mwenye namba 0756 77 14 96, 0756 77 14 96. Namba hii ni namba ya kimataifa, nchi mbalimbali natumia namba hizi. Ombi langu ni kwamba nimekuja hapa ili ni umma waweze kujua shida yangu ni maombi ya kuomba ada kwa ajili ya masomo yangu. Elimu yangu ninayoendelea nayo ni PhD, Christian Leadership Theology and Community Development, maendeleo ya jamii na uongozi, njia ya uongozi wa Kikristo na maendeleo ya jamii, Christian Leadership Theology and Community Development. Elimu yangu nasoma Arusha kwenye chuo kinachoitwa New Life Academy. New Life Academy. Kwa hiyo naomba kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nipate ada ya kulipa chuo kwa ajili ya masomo yangu PhD ambayo na graduate mwaka kesho. Nitakuwa dokta wa maendeleo ya jamii na Christian Leadership Theology. Kwa hiyo nimekwama kwa njia moja au nyingine, ninasoma kwa malikauli. Kwa hiyo chuo wamenipa barua kwa ajili ya kutaka kurejesha ada. Ninaposema kwamba ninaomba kwa Mheshimiwa Rais, manake rais ndio kiongozi wa nchi yetu. Sijabagua kwa viongozi wa chini yake, viongozi wa nchi yetu, mawaziri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na raia yeyote, na viongozi wa dini, sijaacha mtu. Kwa hiyo ninaomba kwa viongozi mbalimbali wa nchi yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa mawilaya na raia wote na viongozi wa dini, na raia wote wa nchi hii, atakayepata ujumbe huu anisaidie ada kwa ajili ya kulipa chuoni. Ninasema hayo, ninaamini kwamba katika mwanadamu chini ya jua tunapokuwa tunaishi, hasa viongozi wa dini, tumepishana kipato. Ndio maana mtu anaamua kuomba msaada kwa ajili ya kutimiza ile lengo. Ninaposema hivyo, maandiko ya Mungu anasema kwenye kitabu kile cha Isaya sura yake ya 43 mstari wake wa 4 hadi wa 7. Inasema kwamba ukiwa mwaminifu nikakupenda, ukanitumikia kwa uaminifu na ukapendezwa mbele zangu, nami nitainua watu toka mashariki, kaskazini, kusini na magharibi kwa ajili ya maisha yako. Na ninaamini pia andiko hili linasema huwezi ukaishi mwenyewe binafsi bila kutegemea wenzako. Kwa tunaishi kwa kutegemeana. Mwanadamu chini ya jua anaishi kwa kumtegemea mwenzake. Hata ungekuwa tajiri lakini kiatu utashona kwa fundi. Upako wa kushona hauna, itabidi uende kwa fundi ambaye ni maskini akakusaidia, akakushonea kiatu chako kikawa kizuri. Kwa hiyo usimdharau mtu duniani. Kwa hiyo ninaomba kwa mtu yoyote kuniasisti kwa ajili ya masomo yangu. Kwa thibitisho, nitasoma barua ya invitation ya chuo kwa ajili ya masomo yangu. Nitasoma tu kwa kifupi.
Invitation to attend the PhD degree course of Theology in Christian Leadership and Community Development at New Life Leadership Academy. Narudia. Invitation to attend the PhD degree course of Theology in Christian Leadership and Community Development at New Life Leadership Academy. Refer the hearing above. New Life Leadership Academy are happy to inform you, Francisco Elia Musa, that you are one among selected students to join at the New Life Leadership Academy in collaboration with the Transworld Accrediting Commissions International to start the course of PhD degree of the Theology in Christian Leadership and Community Development. Narudia, New Life Academy, Leadership Academy, we are happy to inform you, Francisco Elia Musa, that you are among the selected students to join at the New Life Leadership Academy in collaboration with Transworld Accrediting Commission International to start the course of PhD degree of Theology in Christian Leadership and Community Development. Kwa hiyo basi, kwa tafsiri nyingine ni kwamba chuo hiki kilini inform, kikanialika kwamba niweze kujiunga na PhD. Imesainiwa na Bishop Peter Laffen, Principal, New Life Outreach. Askofu Rafael Peter Raphael amesaini hapa pamoja na Pastor Emmanuel Academy. Kwa hiyo ilisainiwa hapa, nikikuonyesha itaonyesha kwamba hiyo kwamba mimi nasoma chuo cha New Life Academy Arusha. Makao makuu ni California. Arusha campus, lakini makao makuu ni California. Nataka nisome barua nyingine kwa kifupi tena, inasema kwa Kiswahili, New Life Academy, kudaiwa kwa mchungaji au Prophet Francisco Elia Musa kiasi cha shilingi milioni 3 na 10, milioni 3,010,000 na chuo chetu cha New Life Academy of Leadership kwa ajili ya ada ya masomo yake ya PhD degree program. Narudia, yahusu kudaiwa kwa mchungaji au nabii Francisco Elia Musa kiasi cha milioni 3 na 10 tu, milioni 3 na 10 tu na chuo chetu cha New Life Academy of Leadership kwa ajili ya ada ya masomo yake ya PhD degree program. Husika na mada tutajwa hapo juu. Namtambulisha Francisco Elia Musa kuwa anadaiwa kiasi cha milioni 3 na 10, milioni 3 na 10,000 tu katika chuo chetu cha New Life Academy Christian Leadership Theology and Community Development. Masomo yameshaanza, program itaanza na imeshaanza hadi kufikia mwisho 2026. Hivyo tunaomba asaidiwe katika shida yake hiyo. Nilipokuwa ninahitaji kuongea kwenye jamii ili watu wanisikie, kwa kuwa walikuwa wameshaniambia kwamba tunatakiwa uwepo chuoni na uje na ada ya, kwa sababu kuna muda nilikuwa nasoma kwa malikauli, kwa sikuweza kulipa. Kwa nikaomba wanipe barua, wakanipa barua hii ambayo naiweka hadharani kujua kwamba ninadaiwa. Imesainiwa na mratibu wa chuo Mchungaji Jeni Peter Raphael, mratibu wa chuo New Life Academy. Kwa mawasiliano zaidi ni 0683 50 33 33. Kwa mawasiliano zaidi kwa mratibu wa chuo ni 0683 50 33 33. Maana yake ni kwamba iwapo kama unaweza ukanisaidia hiyo ada, iwe ni 1,000, 2,000, 10,000, 100,000, yoyote utakayokuwa nayo kwa mtu atakayehusika, atakayekuwa anaguswa, basi unaweza ukatuma kwa namba yangu ni 0756 77 14 96, 0756 77 14 96, au Tuma moja kwa moja kwa mratibu wa chuo. Mratibu wa chuo namba yake ni 0683 50 33 33. Tuma kwa mhasibu wa chuo au mratibu wa chuo mwenye namba 0683 50 33 33. Narudia, namba ya mratibu wa chuo ni 0683 50 33 33. Narudia, namba ya mratibu wa chuo ni 0683 50 3 3 3 3, yani tatu ziko nne. Katika hilo Mungu awabariki na wale watakaokuwa wameguswa kunisaidia lakini hawana, natamka wazi kwamba mwenye moyo huo Mungu ambariki popote alipo, ampe afya na maisha marefu, ya kwamba angekuwa nacho angeweza kutoa, lakini kwa kuwa hana, ana hamu ya kunisaidia lakini hana, basi natamka baraka kwake, ulinzi na afya na maisha marefu. Natamka ushindi na mipenyo na baraka kwa mtu huyo, na kwa yoyote atakayekuwa nacho ametuma, ninatamka ulinzi na afya kwake. Ardhi iliyolaaniwa na wengi geuke kuwa baraka kwake, atembee salama, ajali, magonjwa yasiguse maisha yake, aruke mipaka ya Tanzania kokote endapo, katika ndege, kwenye vyombo vya moto, ataenda salama, magonjwa wala ajali zitagusa maisha yake, na asitokee mtoto jambazi kwenye uzao wako katika jina la Yesu. Natangaza ushindi na afya na maisha marefu. Naamini katika hilo Watanzania mmekwisha sikia, Mheshimiwa Rais amekwisha sikia.